Oya, ni noma. Huu ni zaidi ya mstuko, huu ni mkosi kwa Hazar. Mambo vipi mdau wa G Hamasa? Leo mwanangu, hali imechafuka kuliko maelezo. Devran amerudi kutoka kwa wafu na Hazar anajua kabisa kuwa mchezo wake umefika mwisho. Lakini kama wasemavyo, panya akibanwa pembeni huanza kung'ata. Pale Hazar alibaki anatetemeka akisema, lakini wewe ulikufa. Devran akamjibu kwa dharau, mimi sikufa, ila mchezo wako ndio umekufa. Mama Pavin na kila mtu walikuwa kwenye furaha ya ajabu kumwona Devran yuko hai, lakini furaha ilikatika ghafla Hazar alipofanya unyama mwingine. Baada ya kuona kila mtu, hata baba yake mwenyewe amemgeuka, Hazar akatoa silaha na kumshika Melis kama mateka. Gairini kila kitu, vinginevyo ninampiga risasi ya kichwa. Mwanangu, Melis alikuwa anatetemeka lakini akijikaza kiume. Hazar akawalazimisha kila mtu aweke silaha chini, kisha akamuingiza Melis kwenye gari na kutokomea naye kusijojulikana. Nekla, mama yake Melis, akabaki analia na kujilaumu. Mimi ndio nimeua mwanangu. Azizi alituonya huyu jamani hatari, lakini mimi sikusikia. Lakini Azizi akamtuliza, hatopotea, yuko mikononi mwetu sasa hivi. Kwenye gari, Hazar anajaribu kumtishia Melis, lakini Melis akampasulia ukweli. Unadhani na kuogopa, wewe ni muoga unayekimbia kivuli chako. Leo ndio itakuwa siku yako mbaya zaidi. Hazar akiamini Bade bado ni mwaminifu kwake, akampigia simu kumwambia, Bade, kila kitu kimeharibika. Devran hajafa, nitengenezee pasipoti za uongo na pesa, tukutane kwenye kile kibanda chetu cha siri kule Yalova. Hazar hajui kuwa Azize na Devran wako pale pale pembeni ya Bade wakisikiliza kila kitu. Azize akamwambia Bade, Hazar ana nafasi ndogo sana ya kuishi, lakini Melis akiguswa hata unywele mmoja, hata kaburi la Hazar hutalipata. Mwanangu, Bade akaamua kumvuta Hazar kwenye mtego wa mwisho. Akamwambia, sawa, nitakuja na kila kitu. Pale nyumbani, Nekla anapiga kelele akimlilia binti yake, nipeni mwanangu. Lakini mwanangu, Pavin naye ana msongo wa mawazo. Anasema, mimi nilimuokoa mwanangu Devran, lakini sasa nimepoteza Hazar.
Hapa ndipo ule msemo wa mchimba kaburi huingia mwenyewe ulipoanza kuonekana kwa Pavin na familia yake. Hazar akitaka kuwatuliza watu, akapiga simu kwa mama yake Melis. Nekla akapiga kelele, wewe ni nani unamteka mwanangu? Hazar akampa Melis simu, na hapa ndipo Melis alipoonyesha yeye ni mtoto wa mjini. Akasema, mama, usijali, mimi niko sawa. Huyu kifaulongo anadhani ananipeleka barajini, lakini tangu lini mimi nikaogopa panya? Melis akamwambia Hazar live, wewe ni mwoga, huwezi kupigana kiume, unajua siri na michezo ya nyuma tu. Sasa hivi mchezo wako umefika mwisho.
Mwanangu, hapa ndipo nilipocheka. Wakati Melisi ametekwa, baadhi ya ndugu wa akina Melisi wakaanza kuuliza, hivi Melisi si tayari ni mke wa Hazar kisheria? Kwa hiyo mwanzo wa utajiri wa Alazi ndo umeanza hapa? Nekla akawaka, mimi mwanangu ametekwa, ninyi mnawaza mirathi? Kweli mwanangu, njaa haina adabu. Devran na Yusuf walipotaka kuondoka kwenda kumwokoa Melis, wake zao Zelia na Azize wakasema, hatuachwi nyuma. Hata walipoambiwa kuwa wao ni wajawazito na ni hatari, Azize akasema, mimi siwezi kukaa hapa nikiwa na hofu ya kumpoteza Devran tena. Mwanangu, wanawake wa tamthilia hii sio wa mchezo mchezo. Wakiwa njiani kumfuata Hazar, gari la Devran likaanza kutoa moshi. Yusuf akawaka, nilikuambia tuchukue gari lingine. Devran akajibu, gari lingine si liliharibiwa matairi? Sasa hivi wamekwama porini. Azize na Zelia wanashauri wapite njia ya mkato ya msituni kwa miguu, maana wanadai sisi tumekulia msituni. Funzo la leo mwanangu, ujasiri haupo kwenye misuli pekee, upo kwenye ulimi pia. Melis amemshinda Hazar kisaikolojia kabla hata Devran hajafika. Na pili, familia ni kama gari, likiharibika kila mtu anaanza kulaumu, lakini hakuna anayetaka kushuka. Mwanangu, ujanja mwingi mbele kiza. Hazar anajiona ana akili kuliko kila mtu, lakini amesahau kuwa upendo wa kweli baada ya alivyokuwa anampenda ukigeuka kuwa chuki baada ya usaliti, unakuwa sumu kali kuliko ya nyoka. Oya, unadhani Devran na Yusuf watafika kwa miguu kabla Hazar hajafanya jambo lingine la ajabu? Na je, Zelia na Azize wataweza kuhimili mikiki ya msituni na mimba zao? Na je, Hazar atathubutu kumfanya Melis kitu mbaya akijua ameshazungukwa? Dondosha komenti yako hapa chini. Kama unamsupport Melis kwa ujasiri wake wa kumwambia Hazar ukweli usoni, gonga like kinoma. Na usisahau kusubscribe hapa G Hamasa, maana fainali ndo inakaribia. Pamoja G Hamasa, sisi hatulali mpaka kieleweke. Tukutane dondoo ijayo.